Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Supa Media. Kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao mbalimbali ya kijamii, utagundua ya kwamba moja ya klabu kubwa kutoka hapa nchini Tanzania inazungumzwa sana na mashabiki wake, nacho ni klabu cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kimechangia shilingi milioni 100 katika harambee ya kampeni. Sasa moja ya sababu ambayo imefanya mashabiki wengi wa klabu Dar es Salaam Young Africans wa uattack na waushambulie uongozi wao ni kwamba kuonyesha mchango huo hadharani, pengine tu wangetoa, lakini sio kwa kuonyesha hadharani. Kabla hatujafika mbali zaidi, ngoja nikusomee kile ambacho amekiandika Kigogo 2014 katika ukurasa wake mtandao wa Instagram. Kaandika hivi: ameposti picha ya Engineer Hersi na kusema kwamba unahamasisha mashabiki walipe ada na kujisajili wanachama, wengine kuisha wanachama, alafu kiongozi wa taasisi anachukua hela anapeleka kwenye chama chake. Bullshit stuff. Hekima ndogo ndogo zinawashindaje kundi kubwa la watu kwenye kufanya maamuzi? Post your reply. Hayo ndiyo ambayo imejili katika upande wa klabu Dar es Salaam Young Africans. Sasa kuna baadhi ya mashabiki wa klabu Yanga wakasema kwamba bora Simba. Simba amekuwa ajiingizi sana katika upande wa siasa tofauti na Yanga. Walisema ya kwamba pengine Yanga angeweza kuchangia kiasi hicho cha fedha, lakini kwa nini isiwe silisili? Ama kwa nini Engineer Hersi mwenyewe ndio asichangie kama yeye, kama alivyofanya GSM? Lakini imetumika taasisi ya Yanga ndiyo imechanga, ambapo kimsingi kuna mashabiki wa vyama vingine vya upinzani wamo katika klabu ya Yanga, kwa hiyo inakuwa si vizuri. Sasa mtazamaji wa Bongo Supa Media, wewe unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments ili uwe mtu kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Supa Media, na usisahau kusubscribe.